What's up guys? Welcome to Kunta Reports. So majamaa, mnajua ni aje? Manze leo nimeandalia story ingine hatari, ni hatari, ni hatari tena zaidi. Mnajua ni aje manzejo? Kuna huyu dem fulani anaitwa Kibanja manzejo. Huyu dem yule alifanya rorasio juzi, anangoja sasa kuolewa. Manzejo, mnajua ni aje? Aligongewa na beshte yake. Lo, beshte yake tena unajua ni aje? Alikuwa kwa ile anniversary table, alikuwa na discuss huyu dem alikuwa tu hapo ever ever ready. Wewe unanitana pa. Alikuwa hapo. So majamaa, kana mimi niwapeleke into details venye story inaenda manzejo. Alafu nimecheki wengine wanasema napenda udaku. Cheki, acheni za ufala. Kwani nyinyi mnasikiza kwa nini? Tafakari ya babu.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Aya, so who is Kibanja? Manzejo, kama hujui Kibanja, Kibanja ni yule dem alikuwa anatesa high school. Sawa, kama ulikuwa high school period ya ma 2015, 2016, 2017 manzejo, ulikuwa unasikianga jina ya huyu dem. Yaani wasee walikuwa wanaenda funky ndo apatane na huyu dem. Huyu dem alikuwa anasomea Moi Kabarak, sawa? So alikuwanga celebrity wa ma high schoolers, in short, that's what I'm trying to say. Okay? Na kama tena hujui Kibanja, Kibanja is someone who dated a famous comedian called Chipukizi. Sawa? So kama hujui Chipukizi ni nani na hujui Kibanja ni nani, aya angalia hii video. So umecheki, huyo sasa ndio Chipukizi na huyo ndio Kibanja. Sawa? Aya, after amedate huyu jamaa, hapo sasa ndio aka elevate career yake into an Instagram model. Unanitana payo. Kana mimi nataka tena ushaipika pilau, nataka nikupikie kitu ni kama nakupikia pilau, sawa? Kaa chini nikupeleke into detail, sawa? So after ame elevate status yake into an Instagram body, hehe, akakaa underwater, akakaa underwater, tukakuja tukajua ni aje Kibanja ali break up na Chipukizi. Ali break up na Chipukizi. Kijana mchipukizi ali break up na Kibanja. Sijui who did who, sawa? Okay? So after tumekaa, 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 kaa, kaa, Kibanja amekaa, kaa, kaa.
Man, shut your bitch ass up.
Tukakuja tukasikia ni aje Kibanja ako na rorasio. Kama hujui tena rorasio ni nini? Ni inaitwaje? Ni aka event fulani mnaenda mnatoa toa mambuzi. Yaani ni dowry ceremony.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ceremony. What am I saying? Okay? Sawa. Aya, uko ready? So, after amepiga hii rorasio, alipiga na jamaa fulani manzejo, anakaa ni mdakdak kiasi manzejo. Nitaonyesha picha yake, ndio hii picha yake, sawa? Na kama uniamini, hebu cheki venye hii rorasio iliendanga. Hebu cheki venye hiyo day iliendanga. So umecheki manzejo, umecheki alikuwa na furaha, furaha kama kibogoyo aliyeota jino. So manzejo, mnajua ni aje? After amepiga hiyo rorasio, rorasio, rorasio. Unajua after hiyo rorasio mtu anangoja sasa ni wedding, sawa? Ni wedding sasa. So Ameshapiga hii rorasio, wamekaa sijui wamekaa kama ni almost 5 months, siko sure manzejo. Kibanja ameamka sijui ni juzi ama ni jana. Manze kwa Instagram story yake ameanza kupost mavitu vitu. So alipost hivi kwa story yake akaandika, "When I'm feeling lonely because I am single, but then I remember I am single." Eh? Sa watu wameanza kuona hivyo wakaspeculate that this relationship is over after Kibanja amepost hiyo kwa story yake. Kibanja pia akaona, ah, hapana, lazima tena niwapee tea after tea, chai after chai. Sawa. Manze jo tena kwa story yake akapost nini? Akapost hii picha. Eh? Akapost hii picha ya huyo dem anatumia husband wake mother strap. Kama hujui thirst trap ni nini? Ni hii, lakini nitabla because of YouTube guidelines manze. So huyu dem alikuwa anatumia husband wake mother strap. Alafu tena akaandikaje, sending my this to someone's husband. Imagine that's my man's hand. So hiyo ni Kibanja anasema that's her man's hand. Huyo dem alikuwa anamtumia mother straps manzejo, sawa. So huyu dem ni nani? Who is this woman? Who is this woman? Okay, so this woman is someone ambaye walikuwa close friends na Kibanja, na kama uniamini, cheki sasa, Kibanja akapost hivyo. Kuna hii conversation alikuwa fulani, "Ebu tell us babe, has the affair been going on since 2023 till date?" 2023, sawa. Kibanja ka 2023. Crazy, she knew he's your man. I'm not deleting. She used to come to my table even on our anniversary. She is a whole period. Wasomali wajue wana malalalala mililili malilung. Sawa. So huyu ni Kibanja anasema huyu dem alikuwa anakuja hadi kwa anniversary table yao manzejo, wana eat together, wana drink together. Kumbe hakuwa anajua huyu dem ndo atakuja kumangamiza, atakuja kumtambariza. Unanipata yo? So huyu dem ni nani? So huyu dem ni huyu. Aya, angalia video yake. Huyu dem ni huyu. So huyo dem ni huyo, sawa. Na pia kama uamini, aya sande huyu dem na chali ya Kibanja manzejo ndio hao. Unacheki venye wameshikana vizuri kama husband and wife, wameshikana kama husband and wife hadi wanapiga mastori. Hebu cheki, walikuwa hadi wanachukua mavideo. Hebu cheki hizo video yo. Ndio huyo, unacheki venye wako happy, wako very happy, wako very happy, happy, happy ever after. Ati after, what the hell? So guys, mnajua ni aje? Hiyo ndio story nilikuwa nimewaandalia. Nyi mmeona manzejo, eh? So what is the moral lesson for this story? Watch who you call your friends, okay? Kwa sababu hujui hao mabeshte wako ndo anaweza kuwa tena ni masnake, sawa. So ukicheki Kibanja mazejo, eh? Alikuwanga anavuma enzi za high school manzejo, akavuma kuvuma, akavuma kuvuma cheki, akavuma kuvuma, sahii amekuja anavumiliwa. Ni kunoma, ni kunoma majamaa. Watch who you call your friends manzejo. Na mnajua ni aje? Mi sijakuja tena kuwapiga ma advice. Mi sio mlamuzi umwandika the chief advisor. Cheki, kila mtu afanye vile anataka, sawa. Mi sijakuja tena kuwapiga ma advice, sawa. So majamaa, hiyo ndio nilikuwa nimewaandalia leo. Na ukisikia tena story imekuwasha tena, unajua ni aje? Tupatane comment section, tujue tena ni aje. Unanitana pa. Alafu unajua ni aje? Mi nimeenda. Wewe.